Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na Pastor Myamba usiku huu wa saa 10. Tunaenda kuomba maombi haya kwa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu. Na leo Bwana ametupitisha katika maelekezo ya kuhusika na ukombozi dhidi ya watesi wetu. Hili neno watesi wetu limekuwa ni neno ambalo limezungumzwa sana kwenye maandiko, na Bwana amekuwa akishughulika na watesi na kutupa maelekezo juu ya watesi wetu. Na tunaona maandiko yanaeleza, mfano kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 11, maandiko yanasema, tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabia kuwa mmoja katika watesi wake. Kwamba ni kitu ambacho ni watesi. Mstari ule wa tatu, Zaburi sura ya 3 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Angalia, ni watesi. Watesi ni nini? Ni watu, ni kitu, ni mazingira, ni hali ambayo inaweza ikamtesa mtu, kwa maana ya kumfanya mtu asiwe na amani, ikamnyanyasa mtu, ikamwadhibu mtu, kuliko fimbo ambazo tulizoea kwa ndio kitu cha kumwadhibu mtu. Watesi wanaadhibu sana. Inaweza ikawa ni hofu ndio mtesi wako, inaweza ikawa magonjwa ndio mtesi wako, inaweza ikawa mateso ya kudaiwa kwa maana ya madeni ndio mtesi wako, inaweza ikawa kukosa amani ndio mtesi wako. Angalia, hii nguvu ya watesi huwa inakuja kwa uharibifu wa mateso yasiyo ya kawaida. Nataka nikwambie tu, mtu anaweza akasema, oh, hujui tu unayoyapitia, uelewi tu, uelewi tu. Ukiona mtu anaongea hivyo wala usipuuzie. Kwa sisi watumishi watu tunaelewa ya kwamba mtu akisema ya kwamba kuna jambo analipitia, tunajua ya kwamba adui amenyanyua roho ya mateso, roho ambayo tunaenda kushughulika nayo usiku huu, na hakika itakuachia. Hali mbaya iwayo yoyote inayoendelea ndani ya maisha yako inatokana na roho za mateso, na yule ambaye atakutesa ama mazingira atakao kutesa ama hali itakao kutesa ndio inaitwa mtesi. Nataka uangalie maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 7 mstari wa 6, Bwana uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu. Mzaburi anataka Bwana anyanyuke afanye jambo juu ya watesi kama Bwana alivyonyanyuka usiku wa leo. Bwana anaenda kuachilia neema kwako dhidi ya watesi waliokutesa kwa muda mrefu. Unaweza kukuta tu faraka kwenye ndoa imekuwa ni kitu cha kukutesa, huna amani. Lakini angalia, usije ukasema mimi ya kwangu afadhali. Unakuta mateso unayoyapata wewe kwenye ndoa, mwingine anayapata mateso hayo hayo kwenye madeni, mwingine anapata mateso hayo hayo kwenye afya, mwingine anapata mateso hayo hayo kwenye hofu. Ni roho za mateso, haijalishi zimekuja kwa mfumo gani na zimeingilia mlango gani. Unachotakiwa ni kushughulika na roho ya mateso na kushughulika na mtesi ambaye katika ulimwengu wa roho anasimama kama vitu, watu, mazingira, hali, vyote hivyo tunaenda kushughulika navyo, na utamwona Bwana siku ya leo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 13 mstari wa 4, adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapooshoshoshwa. Sasa angalia hapa, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo mtesi anafurahi unavyohangaika, vile unavyoumia, vile unavyopata hofu. Unaona maandiko yanaeleza kwamba watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Kuna namna ambapo unaondoshwa kwenye furaha fulani, kuna namna unaondoshwa kwenye amani fulani, mtesi wako anafurahi. Yaani kipindi wewe unalia, sifa ya huyu mtesi huwa anacheka. Anatamani kuona kilio chako kikiongezeka, anatamani kuona mateso, kwa sababu ndio mtesi. Mateso yanakuumiza.
Lakini leo Bwana ameachilia neema, tukiwa tunaelekea siku za mwisho kabisa za mwezi huu wa Juni ambao ni wa kujibiwa sana. Bwana anakujibu mateso yako yakaondolewe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 ule mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana huwa ameahidi anapoingia kukusaidia anawaondoa watesi, lakini pia huwa anaamua kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi. Nini maana yake? Mbele ya yale mazingira, mbele ya wale watu walionyanyuliwa kama watesi wako. Unaweza ukawa kazini kwako kuna mtu amenyanyuliwa kama mtesi. Anaweza akawa ni mume wako ama mke wako amenyanyuliwa kama mtesi. Ameamka tu anarudi usiku wa manane, anarudi amelewa, anarudi na message za wanawake, ama anarudi na message za wanaume, anarudi. Kuna vitu vingi ambavyo vinanyanyuka, afu unasema hivi, kwa nini huyu mwanaume ni katili hivyo? Usije ukadhani ni katili sana, ni roho ya mateso, na yule mtesi ameamua kupitia kwa njia ya mume wako. Utakapoiondoa ile roho na utakuwa salama. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 2, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Maandiko yanaeleza kwa habari ya watesi. Naongelea watesi, watesi. Nataka uone jinsi ambavyo Mungu anaweza akasimama. Ile Zaburi ya 44 mstari wa 7, maandiko yanasema, bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Angalia, kuna mtu ambaye ananielewa vizuri sana. Nataka niende niombe, kwa sababu watu wengi wananielewa kwa habari ya watesi, kwa sababu yamkini ulishawahi pita katika mazingira ambayo yalikuwa na mateso mengi sana, ukaona watesi wako wakinyanyuka na kufurahia maumivu yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ya 89 mstari wa 23, bali nitawaponda watesi wako mbele yako, nitawapiga wanaomchukia. Kwa hiyo tunaenda kuomba sasa, na Bwana anaenda kuwapiga watesi mbele yetu usiku wa leo. Anaenda kuandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu leo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana na utaenda kuona jinsi Bwana anavyokutetea. Maandiko, nisome mstari ule wa Luka sura 21 mstari wa 15, anasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kupinga. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba kuna hekima Mungu anaenda kuachilia ambayo watesi watapotaka kunyanyuka hawataweza. Nataka niende nikaombe. Niende niombe. Ninajua ya kwamba kuna yamkini unapitia mateso fulani. Hata hivi ninavyoongea, kuna mwingine anaweza akawa anasema, mchungaji, unagusa maisha yangu, unaongea dhidi ya maisha yangu. Yamkini kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, adui amenyanyuka, ameshikilia uchumi wako na kukutesa. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta anakosa hadi nauli, anakosa hadi chakula. Kuna mtu mwingine anakosa hata fedha ya kujikimu ndani ya maisha yake. Ujue mtesi amenyanyuka kumtesa huyo mtu. Sikia nikwambie, yamkini naongea na wewe leo. Usiku huu ni usiku wa kukombolewa kwako. Nataka usiuchukulie kama usiku wa kawaida, kwa maana Bwana anaenda kukukomboa. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, unaenda kuyang'oa mateso ya watoto wako na mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Yule mtesi aliyenyanyuka na kuleta mateso usiku wa saa 10, umeamua uwe ni usiku huu wa ukombozi kwa mtoto wako huyu, na umenipa neema ya kutamka na kila kitu kikatokea kinyume na mateso na mtesi aliyekaa ndani ya maisha haya kwa muda mrefu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizonyanyuka na kuleta mateso dhidi ya maisha haya kwa namna iwayo yoyote, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa, iwe mahali popote kazini kwake, iwe mahali popote kwenye biashara. Adui amenyanyuka kwa roho ya mateso na kuleta utesi ndani ya maisha haya. Ninatamka mwisho wa mateso yako, ninatamka kukombolewa kwako dhidi ya mlango wa adui uliofunguka kuleta mateso ndani ya maisha yako. Ninatamka kama nabii wa Bwana, mwisho wa mateso yako ni leo.
Natamka kama kuhani wa Mungu aliye juu ya kwamba leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Hautasikia tena mtesi wako, maana Bwana anaandaa meza mbele yako usiku wa leo, na machoni pa watesi wako ambao walinyanyuka wakakunyanyasa na kutesa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini mtesi wako ni hali ya kutopata watoto, yamkini mtesi wako ni hali ya kutopata mume, ya kutopata mchumba. Leo mtesi anaondoka, aliyekunyanyasa na kukutesa akaweka hali hiyo iweze kukaa katika hali ya maumivu ndani ya maisha yako, ikutese na kukunyanyasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Yamkini mtesi wako ni allergy ulio nayo, yamkini mtesi wako ni hali ya uso wako kuwa na chunusi, yamkini mtesi wako ni hali ya vile unavyoona ndani ya mwili wako maumivu. Ule mtesi ninaongea naye na ana masikio katika ulimwengu wa roho, anasikia. Ninatamka, we mtesi, kaa kimya, ondoka, achia maisha haya, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Usirudi tena mahali hapa sio pako, na kung'oa na kukuangamiza na kulaani kwa jina la Yesu. Ewe mtesi mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, uliofunguliwa kutesa maisha haya, mwisho ni leo. Ninakuapiza kwa Bwana wa majeshi, hutanyanyuka tena dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana wainua pembe ya wokovu ndani ya maisha haya, unaachilia mafuta ya kufunguliwa na kuwekwa huru kinyume na mtesi aliyenyanyuka kinyume ya maisha haya kwa muda mrefu. Yamkini mtesi wa mtu huyu ambaye ananisikia wakati huu ni familia yake kusambaratika, kutokuwa na umoja. Kwa jina la Yesu ninaita nguvu yako Bwana. Yamkini mtesi wa maisha ya mtoto wako huyu ni hali ya watoto kutokufaulu mitihani, hali ya watoto kuhangaika. Roho Mtakatifu, ninaita neema ya kumng'oa mtoto wako huyu kwenye hali ya mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwako kinyume na watesi wako waliokutesa, hali unayoipitia, mazingira unayoyapitia, ninayanyamazisha kimya. Yule mtesi aliyekaa kwenye maisha yako ninamtuliza kimya, hata nyanyuka tena dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafungulia amani kwako, ninafungulia furaha, ushindi, kicheko, ninafungulia biashara iliyofanikiwa, nafungulia kibali kazini, nafungulia amani kwenye ndoa na mahusiano, ninafungulia afya njema dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na yule mtesi hatanyanyuka tena dhidi ya maisha yako. Ninaongea na mtesi hatanyanyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa maana unamtoa mtesi ndani ya maisha ya mtoto wako huyu leo, na usiku huu ni usiku wa kukombolewa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Nataka uangalie nini kinaenda kutokea dhidi ya maisha yako. Kuna jambo kubwa sana linaenda kutokea dhidi ya maisha yako. Angalia kilichokuwa kinakutesa, halafu utaona kimekuachia. Nataka ushike sadaka yako njema sana kwa Bwana, ile ambayo imeugusa moyo wako na kwenda kumng'oa mtesi wako, na unasema hii ni sadaka ya kumng'oa mtesi wangu. Nataka uishike sadaka yako njema na utaiachilia kwenye ile lipa namba, halafu utaniandikia kwenye message ya kwamba hii ni sadaka ya kumtoa mtesi wangu kwenye maisha yangu. Halafu nitatamka neno la baraka kwako, utakuja kushuhudia ni nini kimetokea mara baada ya wewe kuyashiriki maombi haya na kutoa sadaka na mimi kutamka neno. Utajua nini kitaenda kutokea na utakuja kwa ushuhuda umwaibishe shetani. Mungu wangu akubariki sana. Utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini hiyo ikishindikana kabisa, japo hiyo ndio ningependa iwe namba yako ya kwanza kwenye option yako, lakini ukishindwa kabisa, basi unaweza ukaachilia kwa zile namba nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.